Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV, karibu tena siku ya leo ambapo nimekuandalia mada inayosema ni jinsi gani ya kumkuza mwanao ili awe mwenye uwezo mkubwa kiakili.
Naam.
Karibu tena siku ya leo mtazamaji na msikilizaji na mpenzi wa Smart Brain TV, ili leo hii uweze kujifunza somo letu nalosema jinsi ya kumkuza mtoto ili awe mwenye uwezo mkubwa kiakili. Kabla tujaendelea na mada yetu, ningekuomba uweze kulike video zetu, kukomenti na kusubscribe. Unapokuwa na komenti tunapata ni sehemu gani tuboreshe zaidi, itakuwa njema sana kwetu kuliko upite kimya kimya. Basi tuendelee na somo letu.
Naam.
Nukuu muhimu ambazo inatakiwa uzifanye na uzifuate ili uweze kumkuza mtoto katika hali ya akili ni pamoja na: jaribu kuweka muungano baina yako na mtoto. Mtoto anahitaji sehemu yenye amani na uhuru ili aweze kujifunza. Agunduapo usalama wa kutosha upo, hiyo hali humrahisishia kuongeza ufahamu. Waweza kumweka karibu kabisa katika ngozi yako. Pia waweza kumfanyia massage, kuongea na mwanao, kumvalisha nguo huyo mwanao au huyo mtoto. Ukaribu ambao mtoto anaupenda ni ule ambao unaonekana hata kwa macho yako. Haiwezekaniki unajisogeza karibu na mtoto huku sura umekunja ndita. Inatakiwa amani ianze kuonekana toka usoni kwako. Hata pindi macho yenu yanapogongana, mtoto anajua kabisa hapo kuna upendo. Hivyo basi, tabasamu lako linahitajika sana pindi mnapokuwa karibu. Japo ni mtoto, usimwonyeshe hali ya ukali hata kidogo. Atatambua kwamba hakuna usalama, hivyo hatakuwa tayari hata kujifunza kile ambacho kitaendelea. Nukuu nyingine unaambiwa uwe na kawaida kumhadithia mwanao siku yako imeendaje kwa urefu. Ubongo unahitaji muda wote. Jinsi ambavyo utakuwa ukimhadithia mtoto kwa kirefu ndivyo itakavyokuwa rahisi kwake kufahamu lugha upesi zaidi. Usiangalie kwamba huyo mtoto ana umri gani, mdogo kiasi gani. Kikubwa ambacho unatakiwa ukifanye ni kwamba mhadisie siku yako nzima ilienda vipi. Muulize maswali ya kutosha huyo mtoto. Vile vitu ambavyo unakuwa unamuuliza mara kwa mara vitamjenga na atakuwa na utambuzi. Hata kama atakuwa hana uwezo wa kukujibu kwa wakati huo, lakini kuna kitu unachomjengea kichwani kwake kitakachokuwa msaada mkubwa hata mbeleni. Kwani unakuwa unampa elimu ya kutosha ya kuweza kupambanua vema hata huo ubongo wake. Nukuu nyingine, hakikisha muda mwingi mnaangaliana usoni. Wanasayansi wamegundua katika utafiti wao kwamba kitendo cha mtoto wa miezi 3 hadi 4, miezi 3 na 4 anaanza kuwa na uelewa wa familia yake, na akifikisha miezi 9 anakuwa na uwezo wa kushika nyuso za wanyama waliopo hapo nyumbani. Kwa hiyo kwa miezi hiyo michache ambayo utakuwa nayo karibu huyo mtoto mkiangaliana usoni, anakuwa tayari ana focus na kutambua familia yake ni ipi. Ndio maana usishangae ni mtoto mdogo akishikwa na wale watu ambao anaishi nao anakuwa mpole, anatulia. Lakini akimshika jirani analia, kwa sababu anakuwa ni bado sura yake hajaishika. Hivyo kuwa jirani na mtoto ni muhimu. Nukuu nyingine pia, haitakiwi kumtenga mtoto sehemu ya peke yake. Kwa mfano, kama wewe una gari, kumweka ndani ya gari peke yake, ama kitandani, kwenye kiti, ama sehemu yoyote ambao una uhakika hakutakuwa na muunganiko na mtu yoyote. Kumtenga hivyo humfanya ajisikie pweke. Mwingine inaweza ikamsababishia alie sana, Ama mwingine akizoea hiyo hali atakuwa katika hali ya upweke na kujitenga, atajiona yeye hana msaada na mtu yoyote. Hivyo si vema kumtenga awe peke yake. Jaribu muwe pamoja au awepo mtu yoyote wa kumchekesha, wa kuwa naye jirani. Hiyo itakuwa nzuri sana kwake. Nukuu nyingine, jaribu kufanya mambo kwa vitendo. Kila jambo ambalo utakuwa ukimfundisha hakikisha unamuonyesha. Kwa mfano, ukizungumzia maji, lazima uonyeshe maji. Na kama umeweza zaidi ndani kwako, ni vyema ukawa umemwekea vijalada na vipeperushi tofauti tofauti ambavyo yawezekana umebandika ukutani au umeweka michoro. Unapokuwa unazungumzia tembo na unamuonyesha tembo, itamjengea picha nzuri kuliko unakuwa unamhadisia tembo ambayo hajaimuona na picha yake wala haifahamu. Kuna wakati yawezekana ukawa unazungumzia ndugu zako, muonyeshe hata kwa picha kwamba huyu ni shangazi, huyu ni mjomba, itamjengea picha nzuri. Nukuu nyingine, mpe kitabu akisome. Hata kama hajui kusoma, jenga tabia ya kumuonyesha hata picha. Hiyo itakuwa msaada mkubwa sana kwake katika ubongo. Itakapofika kipindi ataanza masomo yake, kwani inampa utayari wa yeye kujiandaa katika mazingira ya usomaji. Hakikisha unamwimbia mtoto. Kumwimbia humfanya mtoto afurahi na kumweka vizuri, kwani nyimbo humpa kumbukumbu na humfanya mtoto achangamke pia. Kama unahesabu, hakikisha unahesabu kwa sauti. Kwa mfano, yawezekana huyo mtoto muda huo upo kumuogesha. Jaribu kushika vidole vya mkono na miguuni na kuvihesabu kwa sauti na yeye aweze kusikia. Kwa kufanya hivyo, hata kama mtoto hatajibu chochote, unamjengea hali nzuri kwake ya kuendelea kuwa na ufahamu bora katika suala la hesabu. Nukuu nyingine, hakikisha mtoto ananyonya maziwa ya mama ya kutosha. Kunyonya maziwa ya mama huongezea watoto uelewa mkubwa sana katika ubongo. Na ndio maana hata kama mzazi yuko bize namna gani, hakikishe miezi 6 ya mwanzo anamnyonyesha mwanae maziwa ya kutosha. Yatampa msingi bora sana katika ubongo wake. Pia hakikisha unazima TV na teknolojia yoyote mbele yake mtoto aliye chini ya mwaka mmoja na nusu, kwani haimpasi kuwa karibu na TV hadi pale atakapotimiza mwaka mmoja na nusu. TV huua macho na kufanya fikra zake kuwa finyu kabla kufikisha huo mwaka mmoja na nusu. Ni mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiwapa simu kuwasogeza kwenye TV wakati watoto ni wadogo sana. Hilo jambo sio jema kabisa. Jitahidi mtoto aishi katika mazingira ya kawaida. Nukuu nyingine, unashauriwa kumpatia mtoto kitu anachokihitaji kwa wakati. Mfano, mtoto akilia yawezekana ana njaa au ameloa, anahitaji kubadilishwa na mengineyo. Sio mtoto analia masaa matatu manne unashindwa kumpa msaada wowote, humfanya kukata tamaa. Lakini kwa kumpa msaada mapema ataamini kwamba anapendwa. Mfanye mtoto awe na chaguo alipendalo, hata kama bado ana miezi 3 hadi 5. Unaweza kumpatia vitabu viwili aweze kuchagua kitabu kimoja ambacho kimemvutia zaidi. Swala lingine, inatakiwa umpe mapumziko. Endapo kuna jambo unamfanyia lakini huoni kuwa karibu nalo, yawezekana hata akawa anaangalia pembeni, mwache apumzike. Yawezekana ameboreka na yupo tayari kujifunza kwa wakati huo. Sio muda wote unamlazimisha awe makini akikuangalia wewe tu, hapana. Pia nukuu nyingine, jaribu kumtoa mtoto azunguke sehemu tofauti na ile sehemu ambayo anaishi.
Yawezekana ikawa stendi, duka la vitabu ama sehemu nyingineo, au sehemu nyingine ya sokoni, kama mpo karibu na mbuga, itakaomfanya akili yake itambue kwamba yupo mazingira tofauti. Kwa kumfanyia hivyo umuongeza ufahamu na kutambua kwamba yupo sehemu tofauti na ile ambayo alikuwa akiishi au sehemu ambayo mpo. Wazazi wengi sana wamekuwa wakiwafungia watoto zao, hawajui thamani ya kutembea nao, hawajui thamani ya kutoka nao watoto wao kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kama ulikuwa ni mmoja wapo hujaifanya mtoto wako atambue hata mji mnaoishi, anza leo, utamjengea akili nzuri sana na ufahamu. Pia waweza kumwekea kioo aweze kujiona. Aonapo mtoto mwingine ambaye ana furaha, itampa furaha zaidi. Japokuwa yeye mwanzo atakuwa anaona kama ule ni mtoto mwingine, lakini baadaye itampa utambuzi wa kuweza kujitambua hata kuifahamu sura yake. Inafaa sana kumpa kioo. Japo kuna baadhi ya watu wenye mila na wengineo katika nchi yetu wamekuwa wakiamini kioo kitamfanya awe anashtuka usiku. Hizo ni imani tu na mila za zamani, hazina ukweli wowote kwa dunia ya leo. Katika hali ya kumfundisha pia, waweza mtoto ukazungumza naye lugha tofauti hata zaidi ya moja. Kama waleaji wa mtoto ama wazazi wana uwezo wa kuongea lugha tofauti, mwaweza kuongea na mtoto akapata kuzifahamu lugha zote. Kwani umri wa mtoto una uwezo mkubwa sana wa kunasa na kuzifahamu hizo lugha. Kwa hiyo kama we ni mzazi, usione shida mtoto akazungumziwa lugha tofauti. Kwa mfano, yawezekana baba ni Mhaya, mama akaa Kihaya akifahamu, basi mtoto anaweza akafahamu hicho Kihaya, akafahamu na Kiswahili, ikawa vema. Ama kuna mzazi mwingine anafahamu Kiingereza zaidi, basi mama anaweza akawa anamzungumzia, mama akawa anaongea Kiingereza muda mwingi, baba Kiswahili au baba Kifaransa, na maisha yakaendelea. Kwani katika tafiti zilizofanyika, kuna mtoto chini ya miaka 5 aliweza kuongea lugha 5 duniani vizuri na akaweza kuzimudu vema. Hivyo basi, kama una uwezo wa kumfundisha lugha ya mtoto, mfundishe. Pia hakikisha unamfundisha mtoto herufi na kuhesabu. Hata kama bado ni mtoto mdogo, jaribu kumfundisha, kwani itaweza kumsaidia kusoma na kuandika wakati utakapofika muda wa kumwandikisha shule. Waweza kumfundisha kwa kuweka picha za herufi na hesabu ukutani ili iwe rahisi kuona kwa kujifunza. Pia mpatie vitu vipya vya kujifunzia mara kwa mara ili iwe rahisi kwake kujifunza na kukuza uelewa wake. Vitu vipya vitamfanya mtoto avipende kuvitazama, apende kuvichezea, kuwa navyo karibu. Kwa kuviona hivyo vitu vipya, vitamjengea hali na morali ya kuweza kujifunza. Waweza pia kumtengenezea kumbukumbu kwa kumuonyesha albamu ya picha yenye ndugu wengi, aweze kuongeza uwezo wa kuweza kukumbuka ndugu zake, kwani hiyo itamuongezea upendo kwa hao ndugu pindi watakapoonana, kwani ataweza kuwakumbuka vizuri. Na si tu faida yake ni kuwakumbuka ndugu, lakini itakuwa inamjengea hali ya kuweza kunasa kitu na kukitambua. Hata pale atakapokuwa mkubwa, atakuwa ni mtoto mwenye uwezo mkubwa kiakili. Asante sana kwa kuweza kusikiliza somo letu la leo mwanzo hadi mwisho. Naomba usisite kucomment ili tuweze kupata maoni yako. Unazungumzieje kuhusiana na somo letu? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kama kufanya hivyo awali. Kwa kufanya hivyo utafanya tuweze kusogea hatua mbele zaidi.
Tunakushukuru kwa kumaliza kutazama video moja, unakaribishwa kutazama video nyingine. Asante sana kwa kutusikiliza. Kwa heri.